Wacha tusikie hao wanapiga ni kina nani. Halo.
Hello.
Yes.
Yes, Jimo.
Naitwa Sara.
Eh?
Oh, sawa.
Wasemaje?
Sawa.
Sema naitwa Sara, naomba usaidizi watoto wangu warudi shule.
Eh.
Utaweza kunisaidia hapo wajaenda shule?
Unatoka area gani? Hmm?
Hello.
Unatoka mtaa gani?
Rongai. Watoto hawajaenda shule.
Fanya hivi. Area MC, MCA wako ni nani?
MC.
Unapiga wapi kura?
Napiga hapa Rongai.
MCA unamjua?
MCA ninaenda kuko kwa ofisi hajawahi nisaidia. Anasema
Anaitwa nani?
Yes.
MCA anaitwa nani?
MC wako.
Enda kwa area, enda kwa MP, MCA asipokusaidia unaenda kwa MP. Watoto wako secondary ama wako university?
Watoto wangu wanasomea private school ya huku Rongai.
Eh? Sasa ile kitu iko, enda MCA ama MP atakusaidia akupee bursary. Sawa sawa?
Nimejaribu lakini sijawahi pata jambo. Wanasema ati hawaiko financial.
Sasa kwa sababu najua school fees ni ngumu kwangu mimi sahii sina hiyo uwezo mam. Ile watu nasaidia ni wale wanalala nje kama huyu, wale watu ambao hawana hope, wale watu ambao wameachwa, wale watu wametengwa, sawa? But nakuombea Mungu atafungua njia. Nakuombea Mungu atafungua njia.
Yako tu.
Sawa sawa?
Hawajaenda shule.
Pole mam. Ni pesa ngapi unadaiwa?
Ni shilingi 5,000 tu, watoto wanafukuzwa huko wasomi. Shilingi 5,000.
Public school is free.
Peleka mtoto public school is free. Mbona unapeleka mtoto academy yenye unalipa na public free, school ni free? Si umpeleke tu kwa public school please, yenye unaweza afford.
Okay, inakumbuka public school ni mbali sana, ndio maana ndio.
Unaona mam, leo nikisema nakusaidia na school fees kwa ofisi yangu watu watajaa kama 100 wanataka school fees. Sina hiyo pesa, sina hiyo uwezo. Mimi mwenyewe hata wangu wenye nalipia wangu, kuna wale watoto nimetoa kwa street na wasupport. Kuna some children's home, ile mshahara yangu yote hata sijai enjoy shilingi moja niende trip. So ningependa nikusaidie, but kama huyu akichangiwa pesa ikuwe mingi, nitamwambia kugawie. Wacha tujaribu ya huyu.
Appreciate tu watoto wajaenda shule tangu.
Sawa sawa. Kama wewe ni mzazi uko na mtoto na unanitizama, umeweka mtoto wako kwa academy, peleka mtoto kwa shule ya serikali yenye haulipi. Serikali imewasimamia. Unapeleka academy inamaanisha unaweza kulipa. Ni the same upeleke mgonjwa kwa private hospital na serikali iko ni free, ukiwa tu na SHA, alafu unaanza kuchangisha watu. Watu wakikunyima pesa unawaita fake friends. Watu mkuwe na mpango, jipange. Usitake mtu akupangie maisha. Jipange, mjipange. Usitegee mtu akuje kukupangia maisha. Kama uwezi afford private hospital, lipa SHA ikusimamie, mtoto atibiwe ama wewe utibiwe ile siku utagonjeka. Mtu unakataa kulipia insurance, wakati umegonjeka unaanza kutuita fake friends. Na pia wacha ni advise watu, corruption imeletwa na sisi wananchi. Unaona mheshimiwa umemchagua, unaenda unamuomba handouts, atakupea pesa, na hiyo pesa ametoa wapi? Ni yako. MP wako anakupea pesa, unafikiria ni pesa yako nao mingi. Hiyo ni pesa yako ya CDF ndio amechukua, anakupatia, unampigia makofi, na una barabara, hauna shule mzuri, na watoto hawasomi. Kwa hivyo watu mwache kuomba viongozi handouts. Watu mjisimamie, at least enda waambie kiongozi akupatie ile kitu yenye iko kwa constitution kama bursary, scholarship na vitu zingine. Lakini ukiomba mheshimiwa handouts, kesho huyo mheshimiwa ataiba hiyo pesa yako akuletee na umpigie makofi. Unaendelea kusifu mtu mwenye ameiba pesa yako ukimsifu nayo. Uongozi mbaya imeletwa na wananchi wenyewe. Corruption imeletwa na wananchi wenyewe. Ufisadi imeletwa na wananchi wenyewe. Nani ana bribe askari? Ni mwananchi. Nani ana bribe mtu kwa ofisi amfanyie service? Mwananchi. Why should you Bribe me for the service I should be giving you for free. Nataka kukufunza hata ukikuja kwa hii world usipeane hongo.
Yes. Ndio hiyo sasa.
Sawa?
Ndio hiyo.
Na usifuate mheshimiwa muombe handouts. Na vile tunakusaidia ukijisimamia usiende pia kurudi kuombelea. Lakini kwa sasa wacha tumsaidie. Namba ya simu ni 011 7393 124. Pesa ikikuwa mingi hata wewe tutamsaidia huyo mama.
Kuna mtu anauliza kama atakuwa brand ambassador. Kuna mtu anauliza kama atakuwa brand ambassador wa viatu.
Unaweza kuwa brand ambassador viatu. Atakuwa. Namba ya simu ndio mpigie.
Anaitwa Asha.
Halo. Halo?